Acheni uchawa.
Uchawa? Hello, hello, the Shift family. Yeah, it's been a while. Ila leo tumerudi, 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 and I have a beautiful lady with me. Mtoto wa Bwana, malkia wa Bwana, atuambie yeye ni nani, anafanya nini. Karibu sana kipenzi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu au Pst Prisca Daud. Ni mtumishi wa Mungu. Ninamtumikia Mungu kwa njia ya kuhubiri, maombi na kingine ambacho Mungu anataniongezea yeye akiniongoza Roho Mtakatifu kufanya huwa anafanya. Lakini ni mchungaji ambaye nimesoma pia chuo cha utumishi cha uchungaji, lakini pia nimewekewa mikono kama mchungaji. Kwa hiyo ndio niko hapa na mama yangu kipenzi. Kwa hiyo tuko kwa ajili yako. Karibu.
Wow. Leo nina mtumishi ndani ya nyumba.
Amen.
I have an anointed woman of God ndani ya nyumba na ni mrembo. Hebu tuambie, uko single, uko married, uko relationship, situationship, ni ipi?
Mimi siko marriage, lakini siwezi, mama, tusiongelee kusema mahusiano.
Sasa hapo ndo nataka tuongelee, manake vijana, the youth wana shida sana, na tumekuwa na misconception, tumekuwa na hatuelewi hii the dating game especially. Napenda sana kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu na upo single. Sasa nataka kujua hapa kwa usingle wako na utumishi wa Mungu, how do you handle yourself? Kwanza hujaniambia hapo, ni kama nimekujazia upo single. Sina uhakika upo single, sina uhakika wameshafanya jambo. What and wewe kama mtumishi wa Mungu, how do you carry yourself? Kwa hivyo tuanze na hapo, kwa kuwa upo single au upo single, upo in a relationship au upo in a relationship, au kuna ka relationship kanaonekana ni kama kanakuja.
Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na niko hapa na watu wengi wananitazama kama kijana, naweza nikasema, ukisema kwamba uko kwa relationship watakwambia kwamba tayari ameshakuchumbia au tayari ushaolewa. Hapana. Sasa mimi nataka kusema tu kwamba unakuja, tusubiri unakuja. Yaani labda kwa lugha nyepesi niseme unakuja. Maana nikisema nikihalalisha hapa kwamba atakwambia umeshachumbiwa bado, lakini unakuja, amini kwamba unakuja, upo karibuni. Wakati mwingine nikija kuongea sitaongea hivi tena, kuna kitu kingine nitakuwa naongea.
Amen.
Kwa hiyo nikisema kwamba sina, nitakuwa namsaliti yule mtu mwenye nia.
Wow. Ah, kwa hivyo yupo.
Mwenye nia.
Kwa hivyo yupo.
Siwezi, ndio maana nikwambia siwezi kusema hayupo au yupo. Nikisema hayupo nitamwangusha mwenye nia. Akisema hey, kumbe mimi hata sijulikani katika kwa hiyo.
Sasa huwa kitu kimoja watu wengi huwa wananiambia, in fact sio watu wengi, just juzi tu nilikuwa kwenye kongamano moja ya wanawake, na walipokuwa wananiintroduce, nakumbuka yule mdada alisema a woman of declarations, a woman of affirmations. Mimi huwa napenda kuzungumza au kutamka kama vile ipo hata kama haipo, kwa sababu tunaambiwa kuwa sisi maisha yetu kama Wakristo ni kuamini, na kuamini ni pale unaamini hata kitu ambacho hujakiona, kitu ambacho hakipo.
Kitu ambacho hakijakiona. Amen.
Kwa hiyo mimi huwa naamini, huwa nakideclare na kikiri kama kipo tayari, na kisema kama kipo tayari, hata kama kipo, najua kama kimeshajibiwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kipo kinakuja kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen. Amen. Mwili. Amen.
Kwa hiyo sasa hapo ndio maana nauliza yupo hayupo. Nakumbuka mimi hata kabla sijaolewa I used to declare that nimeolewa, kwa sababu nilikuwa najua anakuja. So we uko wapi?
Anakuja mama.
Bas. Kwa ulimwengu wa kiroho au physical?
Anakuja.
Ehe. Kwa hivyo tunajua anakuja. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu, tunavyoona ni mrembo, mrembo tu sana.
Yeah.
Na kwa huo urembo wako lazima huwe unakumbana na changamoto nyingi sana za watu wanakuuliza, labda wanataka kutoe out dates, wakupeleke date. Kuna wale hata wakikupeleka chai wana mambo mengine, malengo mengine. How do you handle it?
Kwanza kati ya vitu ambavyo unapitia changamoto kubwa ni hivi ambavyo unaongea, napitia changamoto kubwa sana sana sana, na kuna baadhi ya watu mpaka wanakuambia, yaani wewe ulivyo hivi unamtumikia Mungu.
Unaona, sasa unakaa unafikiria kwani Mungu ana watu gani ambao wanapaswa kuwatumikia? Au Mungu ameweka picha gani au watu wa aina gani wanapaswa kumtumikia? Kwa hiyo ni kitu ambacho nakutana nacho sana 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 sana. Lakini mimi nimejifunza kitu kimoja kwenye maisha kwamba Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo mimi nashikilia sana hili neno kwa sababu sisi Biblia inasema tumehesabiwa kuwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu na mawakili.
Oh yes.
Tunaelewa. Kwa hiyo kama mimi ni mtumishi na ni wakili wa siri za Mungu, kwa ni lazima nifanye vyovyote iwezekanavyo niweze kuhandle hivyo vitu, kwa sababu hivyo vitu viko mwilini, haviko rohoni, havina ushirika kabisa na roho. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi kinanisumbua sana. Na ninapokutana na changamoto hizi, kuna wakati nakutana na changamoto, unakuta mtu anakuja anakwambia haya maneno na hivyo changamoto unapitia, lakini inakubidi kuna wakati uwe mkali kwa ajili ya kulinda ushuhuda.
Of course.
Yeah. Kwa hiyo kuna wakati natumia kuwa mkali kidogo, na wanaonisikiliza, wanaonifahamu wanajua kwamba mchungaji Prisca ni mkali. Kwa hiyo inafikia hatua wanaogopa. Wanaogopa sasa, Prisca nikimwambia hichi kitu hawezi kunielewa, kwa sababu mtu anakuja kama anakuja kuhudumiwa, anahitaji huduma, lakini kumbe hana nia hiyo ya huduma.
Of course.
Yeye ana mawazo yake mengine, ana fikra zake zingine. Kwa hiyo mimi naomba kabisa, Mungu naomba nisaidie. Huyu mtu nikimtazama, nikimzumu huyu hataji maombi huyu, kuna kitu kingine anachokifanya.
Huyu ashapanga na date kabisa.
Kwa hiyo mimi naenda na attention yangu kabisa, najua kabisa pale hakuna maombi, ila ana nia yake. Kwa hiyo nitamsikiliza, atazunguka, atazunguka, mwisho wa siku anakuambia, my dear, mimi ni mtumishi wa Mungu. Sawa sawa. Sikuzuii kusema hisia zako. Wewe ni mwanaume na siwezi kupata mume pasipo kuapproachiwa na mtu.
Of course, of course.
Kwa hiyo ni vizuri sana unavyosema hisia zako, lakini nampa na mimi misingi yangu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Wengi natumia kuambia acha tuombe Mungu, ambavyo anasema tusikilize Mungu, omba na mimi niombe. Kuna wengine wanakusikia.
Mungu atatujibu.
Yaani hapa unamkuta mwingine sasa. Kuna mwingine anakuelewa, atakaa anakuambia Prisca hujambo, wakati mimi unajua hata kama mimi ni mtumishi wa Mungu na sijaolewa, lakini pia nina hisia kwamba nahitaji mtu aina gani. Tayari najua mimi kama mimi Prisca najua kabisa mimi nahitaji mtu wa aina gani kulingana naye. Kwa hiyo mtu mwingine nikiachana naye pale naondoka, yani siwezi mweki tena akilini kwamba ninaomba. Sasa yeye anakuwa anakukumbusha kila wakati, hivi Prisca uliomba kweli juu ya ile jambo? Nawaambia mimi kwa kweli bado naomba. Wewe je, mimi kila nikiomba nasikia wewe ndio mke wangu kabisa, yani nasikia kabisa. Nikamwambia my dear, mimi bado kabisa ndio kwanza hata sielewi, yani hata Mungu hajanionyesha kidogo.
Maanake najua kuna wale wanakujaga wanakuambia nimeota, Mungu amesema na amenionyesha kabisa, na hata anaweza kuambia ulikuwa umevaa gauni gani, labda ndio gauni lako umelipenda kuliko vyote. Anakuambia nimeota umevaa hivi, Mungu akanishika mkono na akakushika mkono wako akatuunganisha hivi. Mtu akija na story kama hizo unamwambiaje?
Kuunganishwa sio haimaanishi kwa ndoa tu. Inawezekana una changamoto zako huku unataka tumeunganishwa ili nikusaidie. Sasa mtu anakuambia kwamba na ni vitu ambavyo tunakutana navyo kila siku. Yaani kama mimi nakutana navyo kila siku. Kuna ambao wanatumia vitu. Labda nikupe mfano, mimi nilitokeaga na jambo moja ambalo siwezi kusahau na kama ni ushuhuda kwangu. Niliwahi kuambia watu fulani na baada hapo nikawa muoga sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaishi nje ya nchi Marekani. Alikuwa ananifuatilia mimi kwenye mitandao bila mimi kujua. Wakaorganize na mtumishi fulani, sitamtaja jina kwa ajili ya mambo ya huduma na mambo ya Mungu. Akamwambia mimi nampenda binti, huyu binti. Akaambia yule Prisca hawezi kuchomoka, wewe njoo na hiki, njoo na hiki, njoo na hiki. Wakaweka ratiba zao ya vitu vyao. Mimi ili na ili sina, niko Dar kwa sababu wanaonipigia simu Dar ni wengi. Unakuta wamenipigia simu, sasa uko wapi? Naambia niko nyumbani. Naomba uje mahali fulani kuna hoteli hivi. Kwa sababu sehemu za hoteli mara nyingi naitwa na watu tofauti tofauti, naenda pale watu wengine hawataki kuonekana. Kwa wanakuita somewhere, unamsikiliza, unamhudumia, ondoka. Kwa hiyo nikaja pale nikakuta kama ka ukumbi kametengenezwa hivi. Yaani sasa pale kuna sherehe, labda mimi nikaenda kuomba, kumbe bwana mimi ndo nitakiwa nivishwe pete pale wakati mwenyewe sijui.
Surprise.
Surprise. Sasa nikashangaa, sasa hiyo nini? Akatokea yule mtumishi wa Mungu akaniambia, Pastor, ni neema Mungu amekupa. Umeona hii gari? Ilikuwa gari Aria. Umeona hii gari? Umeona hii? Dola nikwambia zimewekwa pale kwamba kubali uvishwe pete vyovyote vya kwako, huyu kaka anakupenda katoka. Nikamuuliza Pastor, wewe umeitwa kuunganisha watu bila kujua au umeitwa watu yani kama ilikuwa hivyo ulipaswa uniambie.
Of course.
Mimi niombe nisikie. Nikamwambia Dunia na vyote vijaavyo ni mali ya Bwana. Sijaitwa na Mungu ili kwa sababu ya watu wengine kutoa vitu kwa sababu kuharibu utu wangu. Hapana. Nikamwambia hivi ni vyake, sio vyangu. Kwa hiyo mimi naheshimu kile Mungu ameweka ndani yangu.
Ukakataa Amerika?
Kabisa.
Ukakataa madola?
Kabisa.
We.
Yule pastor akaniambia utakufa maskini. Nikamwambia hapana, sitakufa maskini kwa sababu mimi nina Mungu.
What?
Mungu hawezi, yani siwezi kuishi kitajiri kwa kujidhalilisha. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikawasha ka ST kangu, nikaondoka zangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nakutana navyo mara kwa mara. Mwingine anakuambia pastor, ukinikubali mimi nakwambia nina nyumba, nakupa nyumba. Mwingine nitakununulia gari. Wewe unajua una range, una resale, si una hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nakutana navyo kila kukicha. Kila kukicha. Na nimekuwa nikimshukuru Mungu kwa sababu Mungu hajaniumba na roho ya tamaa. Sijai kutamani kitu cha mtu.
Wow. Wow.
Mimi huwaga naridhika na kile ambacho Mungu amenibariki. Na wakati mimi nakuwa, labda nitoe historia fupi. Wakati nakuwa, baba yangu alikuwa ni mtu mwenye pesa sana, lakini alinikataa.
Wow.
Yes. Sasa aliponikataa, baadaye alipokuja kunikubali akanipa option mbili.
Hebu tuambie kwanza, alikukataa kwa nini?
Alinikataa babangu kwa sababu mamangu, yani baba na mamangu walikuwa kwenye mahusiano.
Ah, walikuwa hawajafunga ndoa.
Lakini no, baba hakumwambia mamangu kwamba ana mke wa ndoa. Kwa hiyo alipoingia kwenye mahusiano, mama akabeba mimba.
Ah.
Mama alipomwambia babangu, babangu akasema kwamba toe hiyo mimba, mimi sihitaji mtoto na watoto wengi.
Oh no.
Lakini mama yangu akaniambia kwamba mimi wakati na babako ananipa hela mara nyingi, mimi zile hela nilikuwa nachukua naenda kuandaa vitu kwa ajili ya kujifungua wewe. Okay. Kwa hiyo ikatokea kwamba babangu yani alikuwa na pesa nyingi sana, alikuwa muhasibu wa serikali, muhasibu tuseme wa mkoa mzima wa Morogoro, wa muhasibu. Kwa hiyo baadaye sasa nilipozaliwa nikaumwa sana. Mama kwa maelezo nilivyo mama sasa nilivyoumwa sana, mama akawa ameomba akamwambia Mungu, huyu mtoto kama atapona atakuwa wa kwako, sio wa kwangu mimi.
Design ya Samueli.
Yes, mama akamwambia hivyo Mungu kama atakuwa wa kwako. Kwa sababu mimi nilikuwa naambiwa nakufa, yani nakuwa nimekufa kabisa. Wanataka kunipeleka mortuary. Na nakuja huku nakuwa hai tena nakuwa mzima. Kwa hiyo ndio situation ambazo nimepitia.
Wow.
Lakini babangu akiwa na pesa, mamangu akiwa anaishi maisha ya kawaida sana.
Wow.
Kwa hiyo mimi nilibaki na mamangu kwenye maisha ya kawaida sana. Lakini mamangu ni mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu. Mimi tangu nimekuwa sijawahi kumuona mamangu akienda tofauti na mpango wa Mungu. Sijawahi kumuona akienda kwa mganga kienyeji, wala sikuwahi kuona akiishi maisha tofauti ya kimungu. Sikuwahi kuona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimejifunza kuishi katika maisha magumu sana na nimeishi katika kujifunza maisha mazuri sana. Kwa hiyo ikafikia hatua nilipokuwa nakuwa, ndugu wa babangu sasa wakasema mbona, afu kiangalia nimefanana na baba corporate yule aliyemkataa sasa. Sasa marehemu shangazi yangu akaja akanichukua. Aliponichukua babangu akatoa option kwamba kama unataka mimi nikusaidie, ondoka kwa mamako. Kwa sababu mamangu maskini anajua baba akitoa pesa mamangu atakula. Kwa hiyo nikachagua kubaki sehemu maskini wangu na nikaacha sehemu ambako tajiri kwa babangu. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo mimi havinisumbui kabisa. Ndio maana mimi kwenye maisha yangu huwa sishindanagi na mtu chochote. Nikihisi unashindana na mimi na kukwepa kwa gharama yoyote ile. Yaani bora nikabaki mwenyewe kwa sababu najua utaniingiza tu kwenye mtego ambao mimi sitaki kuingia kwenye huo mtego. Naweza nikashindana na wewe, alafu wewe ukawa bora zaidi yangu au ukawa na kitu kikubwa zaidi yangu. Iza gari au nyumba. Sasa mimi kwa sababu watu wengi wanani approach kutaka kunipa hivyo ambavyo wewe unavyo. Kwa hiyo itanibidi mimi nikubali kupokea vile ili nishindane na wewe. Kwa sasa nikiona kwamba wewe una ka energy cha kutaka kushindana na mimi, na kuweka pending. Yaani sure ninakuweka pending kabisa. Yaani nakuwa sina urafiki na wewe.
Wow.
Yeah.
Wow. Alafu kingine nilikuwa nataka niulize, ulijuaje kuwa umeitwa katika huduma?
Yes. Hilo ni swali ambalo watu wengi wananiulizaga na leo nitalisema kwa mara ya kwanza. Sijawahi kuongea popote.
Wow. Wow, I'm special.
Sijawahi kuongea popote. Kwa mara ya kwanza mimi wakati mimi familia yetu ilikuwa ni ya kusali sana. Mimi na babu yangu, babake mdogo na mama yangu ni padri. Alikuwa ananipenda sana. Sana sana. Mimi nilikuwa ni mtu kipindi hicho tuko Roman Catholic. Mimi kipindi hicho tunasali Roman Catholic. Kwa nilipokuwa nimeingia Roman Catholic, mama yangu alikuwa mtu wa kusali. Sisi tulikuwa tunasali sana. Sasa Yule babu yangu tulikuwa tukikosa kwenda kanisani tulikuwa tunachapwa, tunafuatwa darasani shule ya msingi, tunapigwa sana viboko. Lakini nilipofika sekondari tulikuwa tuna tuseme tuna nini? Tuna vipindi vile wa Roman peke yao, wa Walokole peke yao na Waislamu peke yao wanaabudu. Lakini mimi kwanza nilikuwa sipendi kuabudu kwa Roman Catholic. Nilikuwa moja kwa moja nakuja kwa Walokole. Na nikiimba nilikuwa nasikia furaha ndani yangu. Kwanza kabla hapo mimi nyumbani kwetu walianza kuniita mama mchungaji kabla hata hawajui mimi ni nani.
Wow.
Na sababu ya kuniita mama mchungaji nilikuwa kwamba mimi ni mtu mwenye huruma. Ilitokea situation moja, mama ni mtu ambaye anakusanya watu wengi sana nyumbani kwetu. Yaani ni mtu anapenda watu, yani watu kijiji kinampenda, yani watoto wengi wanapenda kukaa na mamangu. Sasa kuna siku alikuja mtu ana shida ya mboga pale nyumbani. Mimi kwa sababu watu wanajua mimi ni mtu mwenye huruma, alafu mimi hata ilikuwa mziki ukipigwa pale kijijini kwetu mimi niko hapa sitoki. Nilikuwa sina marafiki tangu nilikuwa mdogo. Yaani ni mimi ni mtu wa nyumbani tu hivyo. Kwa hiyo jina la mama mchungaji likaja yani kabla hata hawajajua mimi ni nani. Siku hiyo wakaja yule mama akaja kuomba mboga nyumbani. Wakati huo mama alishaandaa hiyo mboga kwa ajili ya jioni. Sasa mimi yule mtu alivyokuja, alivyoniambia anaomba mboga, alafu mimi nikamwambia mama alivyosema hamna, mimi nikajua mama ni mchoyo. Sikuwaza kwamba mama ameweka kwa ajili ya kwetu sisi jioni ya kula.
Jioni.
Lakini mimi nilihisi mama yangu ni nini? Ni mchoyo.
Mchoyo.
Mama akaanza, unaniletea mama uchungaji wako mimi kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo jina la mama mchungaji kwanza likaanziaga hapo.
Hapo.
Tunaletea habari za mama mchungaji hapo. Kwa hiyo mimi kila kitu nilikuwa napenda sana kanisani pia. Lakini siku moja nilikuwa barabarani, nilikuwa natembea. Nilipofika mjini. Nilipofika mjini nilikutana na sijui kama ni nani, like, sijui, wakati huo sijui chochote, bado mdogo. Nikakutana na yule mtu sokoni. Akaniambia, Bwana asifiwe mtumishi. Nikamwambia amina. Nikageuka nikamwangalia, na yeye akaenda mbele akaangalia, afu akanyoshia akaniambia. Alafu mbele baadaye kidogo sikumuona tena yule mtu mbele yangu. Picha ndo ikaanziaga hapo. Nikarudi nyumbani. Siku hiyo nimelala na mdogo wangu. Mdogo wangu wa kike, wa tuseme mdogo wangu wa tatu kuzaliwa. Tumelala chumbani. Ghafla ikatokea mwanga mkubwa kwenye chumba ambacho mimi nimekuwa nimelala na mdogo wangu. Ulipotokea ule mwanga, wao walikuwa wanaona mwanga lakini hawasikii kile ambacho mimi nilikuwa naambiwa. Mimi nilikuwa naambiwa toka nje nikakukabidhi kazi ambayo unatakiwa kitu ambacho unatakiwa kufanya.
Wow. Wow.
Yeah, nikaambiwa toka nje nikakabidhiwa kitu, na hicho kitu kipo kwenye familia yangu na kinajulikana. Yeah. Kwa hiyo nikaambiwa toka nje nikakukabidhi kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Wakati huu sielewi chochote, sijui chochote. Na hata ulikuwa ukimsimulia ndugu zangu kuwasimulia kwa sababu hawajui maana ya wokovu, walikuwa wanacheka tu. Yaani hakuna kitu kingine, walikuwa wanacheka tu. Kwa hiyo nilivyotoka nje, ilikuwa usiku, nilivyotoka nje ya mlango, nilivyoangalia mbele, sikuona kwa sababu kuna nyumba, kulikuwa kuna migomba. Sikuona nyumba, sikuona migomba, isipokuwa niliona hema kubwa na watu wengi wako mle. Alafu mimi nikawa napita katikati ya hiyo hema, watu wakiwa wanashangilia, wengine yani ninapopita watu wanaanguka, watu wanafanya hivi, watu wanafanya hivi. Sasa nikawa najiuliza hii ni nini? Akaniambia twende. Yule mtu akanisogeza mpaka mbele ya madhabahu. Aliposogeza mpaka madhabahu kuna kiti kilikuwa kama hivi, mfano kama za hivi, lakini venyewe kama vya kifalme. Akaniambia keti hapa. Akaniambia hapa ndio nyumbani kwako. Na haya ndio maisha yako. Utakuwa unaishi hapa na utakuwa una. Kwa hiyo wakati huo mimi nilikuwa sijui chochote. Nilirudi yani nilivyoamka sasa nikaanza kuwasimulia nyumbani, lakini hawajui. Mamangu hajui chochote, mamangu hajui chochote.
Wala hawaelewi.
Sasa hizo tabia za huruma zilikuwa zinaendelea nyumbani. Siku moja ndo alikuja huyu babu yangu padri. Akaja nyumbani, akamwambia mama, huyu mtoto ni wa tofauti na ni mtumishi. Hatujui anamtumikia Mungu kwa aina gani, lakini ni mtumishi, hebu mwacheni. Mimi nilifikia hatua mama yangu mimi nilikuwa napigwa kila siku kwa ajili ya kutoa vitu. Yaani hiyo tabia mpaka sasa ninayo. Yaani mimi naweza nikakaa na nguo, sina nguo, labda naweza nikaa sina, lakini ikifikia wakati nasikia tu rohoni kwangu kwamba nitoe zile nguo zote.
Si ndio nimeona umeniletea vitu hapa.
Nitoe vile vitu vyote. Nawapelekea watu wenye uhitaji nini. Kama sina hela, natoa nguo zangu.
Wow.
Napeleka. Ndo system yangu, hata mama anajua. Hata kama niko mbali na mama, nitatoa, nitakusanya kwenye mabegi, naenda naacha nyumbani pale kwa mama zote.
Alafu mimi nakuja naanza upya. Mama, tafuta watu ambao ni shida wapatie. Kwa hiyo haya ni maisha yangu obvious. Yes. Kwa hiyo nikaendelea na safari. Mwaka 2010 Tabata shule kulikuwa na mtumishi, alikuja mtumishi mmoja kutoka Marekani. Wakati huo kulikuwa kuna mtumishi mmoja anaitwa Ron Swai TAG. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda pale sasa kusali. Nilikuwa nakaa pale na nilikuwa nataka kwenda shule. Nilikuwa nakaa na mjomba wa baba wa mamangu, kwa ni babu yangu. Wao walikuwa wanasali Roman Catholic. Mimi nikipewa nauli niende kanisa la Roman Catholic, nashuka pale kanisa la TAG. Kwa hiyo nilikuwa mpaka nilifukuzwa, mpaka pale nilifukuzwa, nienda kulala.
Nalijua hilo kanisa.
Nakumbuka hiyo siku nilifukuzwa, nienda kulala Segerea, stendi ya daladala.
We?
Nikafukuzwa, nikaambia ukitaka kubaki kuishi hapa basi hakikisha unaachana na mambo ya walokole na ubaki kwenye Roman Catholic.
We?
Nikamwambia ni bora nikabaki pale ambako niko kwa sababu ndiko nasikia amani kuliko nikabaki nikaenda sehemu ambako mimi sisikii amani.
Amani.
Kwa hiyo ikabidi mimi niondoke. Nilifukuzwa usiku, nakumbuka nilichukua begi langu nilikuwa na miaka kama 10 na ngapi sijui.
Una umri gani hapo? 10 na?
19 naenda 20, kitu kama hicho ya.
Wow.
Nikaenda stendi. Stendi pale ya Segerea, nikakutana na mama mmoja usiku kama saa 8 pale, maanake da watu hawalali. Akaniambia, we mtoto, kwani unalala hapa? Akati na mama yangu na hizo changamoto zote nazozipitia sijai kumwambiaga mama. Mama yangu nilikuja kumwambia badala sasa ya kuvuka hizo changamoto zote. Hiyo siku mama alilia na akaniambia sijuagi, yani kwani ulikuwa unateseka tu mamako nipo? Nikamwambia hata mimi nilikuwa sijui kwa nini nilikuwa sikwambii chochote. Kwa hiyo nikatoka pale akaniambia kwamba sasa wewe unaenda wapi usiku? Nikamwambia nasubiri kukuche ili nirudi pale kanisani nikawaambie kwamba mimi sina pa kulala. Kwa sababu tayari nilikuwa nishaenda pale, nilikuwa nafundishwa, nilikuwa naingia kwenye darasa la malezi na makuzi ya vijana. Kwa hiyo nikalala hapo stand. Yule mama akasema kwa sababu mimi nakesha hapa, nachoma vitumbua usiku mzima, utabaki hapa utakuwa salama. Nikamwambia sawa. Nikalala mpaka asubuhi pale stand. Asubuhi kulikuwa kuna kongamano la huyo mtumishi wa Mungu alitoka Marekani. Nikaja. Nilipofika pale mimi nilikuwa nimekaa nyuma kabisa. Na begi langu ninalo, nimelificha sehemu chooni. Nikalificha chooni ile begi langu. Wakati wanahubiri yule mtumishi akawa anasema, jamani, hapa ndani kuna mtumishi wa Mungu. Ni mdogo sana, lakini mtumishi wa Mungu. Kila nikikaa hapa nasikia sauti ikiniambia huyu ni mtumishi wa Mungu. Naomba aje mbele. Mimi nimejikalia zangu tu, niko zangu mchafu mchafu hivyo, nishafukuzwa pale nyumba pale napokaa, maneno mengi, shida nyingi. Wakati sijamwambia mamangu, nikasema nikimwambia mama ataniambia rudi nyumbani. Kwa hiyo ikabidi nifanyeje? Nifike pale, yule mtumishi akaniita, akaja akanishika mkono, akanipeleka mbele, akamwambia Ron Swai.
Kwa hivyo ulikuwa umekaa kule nyuma.
Nyuma kabisa.
Akaenda akakushika mkono.
Mbele nani ataniweka mbele mimi? Alikuwa wakati nani ataniweka mbele? Kwa hiyo akanichukua, akanishika mkono, akanyanyuka kwenye kiti alichokaa yeye, nikakaa mimi. Akaniambia huyu ni mtumishi anapaswa kukaa hapa.
Wow.
Yes. Kwa hiyo tangu hapo Ron Swai akanilea katika mazingira kama mtumishi wa Mungu. TAG wakati huo. Kwa hiyo Ron Swai akanikabidhisha kwa dada mmoja, akasema kwamba nataka huyu binti alale kwako, awe anakula kwako mpaka pale Mungu atakapomtoa hapa. Tunajua kuna safari anaenda, hatujui ni wapi, lakini kwa sasa hivi atabaki hapa.
Wow. Wow.
Kwa hiyo nilikuwa na Ron Swai na mke wake yule, nasikia sasa hivi anaumwa, yuko Moshi, amerudi TAG pale. Akanikabidhisha kwa dada mmoja hivi, alikuwa mwalimu. Kwa nilikuwa nakaa pale, nakuja kanisani, nafanya vipindi, nafanya. Baadaye yule dada aliolewa kumbe, alafu mume wake alikuwa mkoani. Kwa hiyo akawa anakuja pale na alikuwa na chumba kimoja, ikanibidi mimi nitoke pale sasa.
Yeah.
Nikahamia kanisani.
Eh?
Kwa hiyo nikawa nakaa kanisani pale, tunaendelea kufundishwa, nikaingia kwenye praise, nikaingia kwenye mafundisho ya utumishi, nikafanya. Kwa hiyo vitu vingi nimejifunza nikiwa pale kwa Ron Swai TAG. Baadaye nikarudi nyumbani kwa mamangu. Baada ya kumaliza kile ambacho nilitakiwa kufanya, nikamwambia baba, mimi narudi naenda nyumbani. Akaniambia nenda nyumbani, lakini ukiamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kaishi maisha ya kitumishi. Nikatoka sasa, nilirudi nyumbani ndo kanisa, manake watu sasa wengi walikuwa hawajui mimi nasali wapi. Kwa hiyo ikanibidi sasa niende nitafute mahali ambako naweza kusali. Kwa hiyo nikapata kanisa la EAGT. Kwa EAGT sikuwahi kujitambulisha kwamba mimi nimekuwa hivi, sikumsimulia chochote yule baba. Lakini huwezi amini, siku moja akalala akanipigia simu akaniambia kwamba Prisca, leo utahubiri kwenye siku ya wamama.
Kulikuwa kuna sherehe ya wamama. Sasa mimi wamama wako wengi pale kanisa, alafu mimi ni mdogo. Nikasema mimi nahubiri nini? Akaniambia mimi nasikia ndani yangu kwamba Mungu anataka nikuanze kukabidhi madhabahu. Wakati huo sijawahi kukabidhiwa madhabahu.
Wow.
Ndio kwa mara ya kwanza ule mchungaji Mungu alimsemesha kwamba mpe madhabahu aanze kazi. Kwa mara ya kwanza nilihubiri siku ya wamama.
Wow.
Na Mungu alifanya, alinitumia tangu hapo. Ndo mama mchungaji, mama mchungaji, kanisani wakaanza mchungaji, mchungaji. Alafu nilikuwa sipendi sana mtu akiniita mchungaji. Baba alikuwa ananiambia, kwa nini nakataa? Nikamwambia baba, mimi sitaki. Mimi sitaki, mimi sio mchungaji, mimi nimeambiwa mtumishi. Sasa mtumishi gani sasa? Yaani mtumishi gani? Kwa hiyo alipata shida kidogo. Akiwa akiniita mchungaji mimi nakataa. Nakataa. Kwa mimi sio mchungaji. Utakuwa tu mchungaji. Baba alikuwa ananiambia lazima uwe mchungaji. Nikamwambia baba, mimi sitakuwa mchungaji. Nilikuwa napenda kuimba. Napenda kuimba, hata sasa napenda kuimba. Kwa hiyo nikamwambia mimi nataka kuimba lakini mchungaji hapana. Akaniambia wewe ni mtumishi, Mungu amesema nikukabidhi madhabahu na nimeshaanza. Tangu hapa baba akawa ananiendelea kunipa vipindi kanisani tena vya kuhubiri, sio kusema kuhubiri vya watoto nini, ibada kabisa nahubiri. Kwa nikawa nahubiri ibada hivyo, mwisho wa siku nikahamia Dar es Salaam.
Wow.
Nilivyohamia Dar es Salaam sasa pia sikujitambulisha. Mimi sina tabia ya kujitambulisha kwa watu nikienda.
Mungu anakutambulisha mwenyewe.
Mimi sijawahi kujitambulisha sehemu yoyote. Kwa nikifika pale wenyewe tu wanaona labda sijui nini, wanaanza kusema hivyo. Kwa hiyo nilipofika Dar pia nikaanza kufanya nguvu zote kuwekeza kwa Mungu. Sikutaka mtu anitambue mimi ni nani, lakini nilitaka watu waone Mungu alichoweka ndani yangu.
Oh yes.
Kwa hiyo nilikuwa tu naendelea kuomba sana, nilikuwa nafunga sana, naomba sana, naomba sana. Sikutaka kujua mtu yoyote ajue mimi nafanya nini. Na wala sikutaka kujitangaza kwa mtu yoyote. Lakini watu walikuwa wanashangaa, mbona Prisca yuko hivi? Mbona Prisca yuko hivi? Nikakaa nikakutana naye tena na mtumishi wa Mungu mmoja. Simkumbuki hata kwa sura. Yeye alikuwa ni nabii. Akaniambia, Prisca, Mungu anataka akutoe kimataifa. Na nchi ya kwanza utakayekanyaga, utakayejulikana mpaka watu wengine wakujue, sio Tanzania, ni nchi nyingine kabisa tofauti. Na itakuwa Kenya.
We.
Mimi nilichukulia tu kama wakati huo sina pasipoti, sina chochote kile. Sasa nikasema sasa naenda nchi sijai kumjua mtu. Sijui, sina connection na mtu yoyote. Mimi nikaendelea tu sikuwekea yale manani. Nikakaa nikapataga mwaliko South Africa. Nilipopata mwaliko South Africa ndo nikakataga tiketi mwaka 2000 na no, nikapataga passport, ikanifanya nipate passport kwa haraka. Kwa hiyo niliambiwa, nilikatumiwa tiketi, nikatumiwa kila kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa natakiwa nipate nini? Passport. Kwa hiyo nikafanya haraka nikapata passport. Namshukuru Mungu alifanya nikapata passport ndani ya wiki moja.
Wow.
Yaani nimekamilisha dokumenti zote, nimepeleka. Kesho yake nikamwambia nenda makao makuu kachukue passport yako.
Wow.
Nikasema huyu ni Mungu. Hakuna kitu kingine, ni Mungu.
Kweli ni Mungu.
Kwa hiyo bahati mbaya basi, Mungu alikuwa, nafikiri Mungu alikuwa anataka tu nipate passport. Wakati sasa najiandaa kusafiri, mipaka ikafungwa ya corona sasa.
Ah, ndio wakati wa corona ule.
Yes, mwaka 2020 kipindi cha Magufuli. Mipaka ikafanyaje? Ikafungwa. Kwa hiyo nikakosa kwenda wapi? South Africa. Ikabidi nibaki Tanzania. Wakati nibaki Tanzania nikaweka passport yangu pale. Nikamwambia passport ninayo lakini milango imefungwa na sijui nilikuwa naenda kufanya nini huko South Africa. Basi nikaendelea tu na mambo yangu. Nikapita sehemu nyingi nyingi, nafanya huduma, wanayenibariki basi na wabarikiwe kama Mungu anavyosema kwamba atakayekubariki abarikiwe na atakayekulaani alaaniwe.
Alaaniwe.
Basi mimi nilikuwa naendelea kumtumikia Mungu kwa njia yangu mwenyewe. Sikutaka mtu ani appreciate wala nini. Kwa nilikuwa nafanya mimi kama mimi kulingana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Wakati mwingine nilikuwa nafanya bila kujua, lakini nikienda watu wakiniona wananiona kwamba tayari nimekuwa naweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo baadaye nikakaa kama miezi kadhaa hivi. So, mimi ni watu wengi wamenijua sana kupitia Facebook. Facebook mimi naiheshimu sana. Kwa hiyo nilipokuwa naongea habari za Facebook pale, nikasema huyu hajui. Ni watu wengi wa maana na watu hawezi kuamini nimekutana nao Facebook. Sio Instagram. Instagram mimi sina watu, lakini Facebook mimi nikipost picha yangu hapo sasa hivi, wasiponiona hata wiki moja, wanaanza kuuliza Prisca uko wapi? Mbona hatukuoni? Ingawa watu wengi wananisema, naambia Prisca yani wewe usi ukoje? Yaani unatakiwa ukienda huko piga picha. Naambia siwezi.
Ngumu kama huduma haipo huko, ngumu unashindwa.
Siwezi. Yes, siwezi. Yaani kama Instagram ndo kabisa mimi naweza nikakaa Instagram hata miezi nisipost chochote, lakini Facebook kwa sababu ni watu ambao na wananipenda, alafu nawapenda. Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wanaambizana wenyewe.
Wow.
Nikatoka Nairobi, nikaenda Uganda, mara Congo, mara Burundi, mara Swap. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu akafungua mipaka yenyewe. Naweza nikasema nchi za nje ndio watu wananitambua sana Kushinda ndani ya Tanzania.
Kuliko hata Tanzania. Oh, kwa hivyo wewe ni ile wanasema nabii hatambuliki kwao.
Ingawa pia Tanzania nimetoka mikoa mingi sana. Mkoa ambao nimebakiza ni Lindi huko njia huko Sijui.
Ah, najua Lindi.
Yes.
Ah, okay.
Sijui. Lakini mambo yote alifanya Mungu mwenyewe. Hakuna mwenyewe atanyanyuka leo atasema kwamba nilimtumishi, kwamba nilimchukua Prisca nikampeleka Uganda, nilimchukua Prisca nikampeleka Kongo. Hapana.
Yote ni Mungu. Kwa kweli Mungu ana kusudi.
Ni Mungu mwenyewe. Yeah. Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata watu wanajiulizaga kwamba inawezekanaje, inakuwaje. Na wengi walikuwa wanatamani hata niseme hichi ninachokisema kwamba, lakini hawawezi kupata hiyo nafasi kwa sababu mimi sio mtu wa kuongea, wa kusema kwamba naenda hivi, nataka nifanye hivi au kuna hiki kuna hiki, mimi ndapost kile hivyo, ukiona picha tu basi. Lakini sio mtu wa kusema kwamba naenda huku nafanya hiki au nina hiki nina hiki, hapana. Mimi sisemagi.
Wow.
Yeah.
Tukufu kwa Mungu. Na kwa kweli inaonyesha kuwa Mungu akiwa na kusudi ndani ya maisha yako, lazima atakifanya, he has to make it to come. Lazima itakuja na idhihirike mbele za watu na atukuke kupitia wewe.
Amen.
Alafu Mungu pia huwa haangalii umri. Mimi niliitwa nikiwa na umri wa miaka 8. Kwa hivyo najua kabisa Mungu huwa haangalii umri. Alafu funny enough, mi natoka background ya kanisa la Anglikana. Leo hii, yani, I thank God for what he's doing in my life. Lakini kwa vijana ambao wanahisi au wanasikia kama Mungu anawaita katika huduma, what are you telling them? Unaweza ukawashauri vipi? Mtu kabisa anasikia kabisa wito wa Mungu, lakini kuna pia pressure. Kwanza kabisa kama kijana kuna pia pressure. Unashangaa vijana wengine watakuonaje. Alafu pia kama kijana anaona kama ana resources, hajui aanzie wapi, hajui aelekee wapi. Kwa hiyo wewe kama mtu ambaye Mungu amemnyanyua, hivyo unavyosema kuwa hakuna mtu anaweza akasema akanyanyuka akasema mimi nimempeleka Prisca huko, mimi nimempeleka Prisca huko, unamwambiaje huyo kijana ambaye anajua ameitwa katika huduma na hajui aanzie wapi?
Kwanza kazi ya Mungu kwanza sio kitu cha kuchezea au cha mchezo mchezo, yani kana kwamba mtu hahisi. Unajua kuna ile kuna kusema kwamba mtu ameitwa, alafu kuna mtu mwingine anahisi. Kuna lazima ujue hapa kitu ambacho, kwa sababu mimi nimekaa na vijana wengi sana watumishi wa Mungu, na nimejitahidi kuambia kwamba kuna hisia ya ndani kwamba mimi ni mtumishi, alafu kuna ule wito kabisa. Au wito unakuwaga automatically, wala haihitajiki mtu yoyote hapa kuhusu. Huwa inatokeaga tu wenyewe from nowhere, kwamba inatokea from nowhere. Na mtu yoyote aliyeitwa na Mungu, kuna majira na nyakati sahihi za Mungu kufanya kumdhihirisha sasa kwa watu. Ziko hizo majira kabisa, ziko. Unaweza ukastruggle ukapambana ili mtu akujue, lakini kuna majira na nyakati ambazo Mungu mwenyewe atakutambulisha pasipo wewe hata kuhangaika. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni wewe kuendelea kubaki na Mungu. Ni wewe kuendelea kumuuliza, kumwambia Mungu, basi dhihirisha hiki ninachokiona ndani yangu.
Amen.
Dhihirisha, lakini asitafute mtu. Unajua kuna watu wengine wanatafuta, ngoja nimtafute. Kuna ushauri mwingi mimi napataga. Mtafute mtu fulani atakutoa. Anitoe nipeleke wapi? Yaani anitoe nipeleke wapi? Yeah. Unajua kuna wakati mwingine mama, mimi watu wananiambiaga Prisca wewe ni jeuri. No, sio jeuri.
Sio jeuri.
Anitoe anipeleke wapi? Anayetakiwa kunitoa hapa nilipo ni Mungu.
Kweli.
Na Mungu kama kuna mtu anataka kumtuma aje kwangu anitoe, yeye atamsemesha tu kwa namna yoyote ile.
Oh yes. Oh yes.
Lakini mimi nikienda, kwanza ninashusha heshima na hadhi ya kimungu iliyoko ndani yangu. Kwamba huyu Mungu nayemtumikia hafanyi kazi yoyote kwenye maisha yangu.
Wow, that's powerful.
Kwa siwezi mama, yani siwezi nikatoka hapa nikaenda kwa mtu eti bwana mimi naomba unitoe, labda nifanye hiki.
Kwa hiyo, Kumbe watu wanafanya hivyo, eh?
Yes. Nakwambia kabisa. Mtu anaenda mimi nataka
Basi, huyo kwa kweli na mimi nitasema hajaitwa.
Mimi naweza nikaja kwako, labda nikakwambia mama, mimi nahitaji unisupport kitu fulani. Lakini sio kwa lengo la nifanye ili nijulikane. Lakini kwa lengo nataka nifanye kile kitu ili mapenzi ya Mungu yatimie.
Yeah, yes. Hapo hiyo kuna tofauti.
Hilo ndo lengo langu. Yeah.
Na mwingine ataenda chini ya mtumishi anayejulikana ili ajulikane kuwa anatembea na yule.
Lakini mwingine anaenda, yeye anajulikana ili naye apate kujulikana. Na nimejifunza, kuna mtumishi mmoja niliwahi kuongozana naye mahali fulani, siwezi kumtaja. Mimi nikienda kwa mtu, mimi siendagi kama mtu ambaye najua kitu. Mimi naendaga ni mtu ambaye niko simple like that.
Yes.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kukwambia, Prisca, mbona wewe kama yani unaishi yani kama sio mtu ambaye una huduma, unajulikana, unafanya hivi. Mbona unaishi maisha simple? Yani unaishi ulitaka niishije? Ulitaka mimi niishije?
Nianze kuanza kujitutumua nikanunue nguo ya 200,000 nikavae kwenda kumuona mtu fulani, wakati kuna mtu ana shida ya 10,000 ana njaa huko, hana chakula.
True. True.
Tuna kituo cha watoto kule wanahitaji chakula. Napeleka mama samani wapendwa, na tunapeleka misaada huko. Kuna sehemu moja inaitwa Kibiti kwa watoto. Tena hapo wamenitumia message wanasema hawana chakula, wameishiwa.
Wow.
Kwa hiyo unakuta sasa kuna mtu anataka niishi maisha yale ya kiustar. Mimi sio star. Nakataa tena hapa leo. Mimi sio star. Mimi ni mtumishi wa Bwana.
Ndio napenda kuna wimbo wa anaitwa nani huyu anaimba? Kuna huyu mtumishi wa Mungu anasema kuwa nipungue ili wewe uongezeke.
Uongezeke.
Alafu niondolee kiburi, niondolee majigambo ili wewe, ili nikutumikie. Na hilo huwa ni ombi langu.
Niumbie moyo safi.
Hiyo huwa ombi langu kila siku.
Nami pia.
Kuwa Mungu aonekane ndani yangu, nisione kuwa ni mimi ndiyo ninayefanya, ila ni Mungu aliye ndani yangu ndio anafanya hivyo. Na watu wengi sana wanashindwa hilo. Ila kuna jambo, kuna kitu umekisema hapa tunapokuwa tunamalizia. Kuna kitu umesema kuwa yule ambaye anajua ameitwa la Mungu aendelee kukaa ndani ya Mungu, aendelee kusubiria wakati wake ndani ya Mungu, akiwa anatumika pale alipo.
Alipo.
Asikimbilie kwenda kutumika sijui wapi, asikimbilie kwenda kutumika wapi, ila asubirie ndani ya Mungu, awe anasali akimsikiza tena Mungu, kama vile tulivyoambiwa unasali kwa imani, lakini pia sikiza sauti ya Mungu.
Sikiza sauti ya Mungu.
Sio usali useme kwa jina la Yesu, naamini katika jina la Yesu Kristo, amen, alafu unanyanyuka unaenda.
Unaenda.
Subiri, hebu sikia Mungu anakuambia nini.
Anasema nini? Amen.
Sikia Mungu anasema nini kwa maisha yako. Sikia Mungu anazungumza nini kuhusu huduma yako, na utafika mbali, kwa sababu hautegemei binadamu. Na hilo ndo jambo kubwa. Haya, tukimalizia la mwisho, unataka uwaambie vijana kuhusu utumishi, vijana kuhusu kumtumikia Mungu, vijana kuhusu kukaa katika uungu ukisubiria wakati wako kuunganishwa na mume wako.
Unazungumzia hapa kwa swala la mume tena au kwa ajili ya utumishi?
No, utumishi, wewe ni mtumishi wa Mungu, you're single, unatumika. Kuna watumishi wa Mungu, they are single, wapo kwenye labda wanatumika. Wewe unatumika kwa huduma ya uombeaji, kuhubiri, kufanya nini, lakini kuna wale ambao wameitwa kama waimbaji, kuna wale wameitwa wako katika huduma ya ushers, shemasi, kuna wale wameitwa, upo katika huduma, wewe ni kijana, unaona ni wakati wako, lakini sasa pale what do you do as you wait for God? Una advice nini? Wasiwe na pilka pilka nini, wasiwe na mbio mbio za labda kukimbia, mtu amekutabasamia unaona huyu amesmile.
Yes. Sasa kitu kikubwa ambacho natakiwa niseme, hasa vijana watumishi wa Mungu, acheni uchawa.
Uchawa?
Nasema hivi kwa sababu gani? Kuna mimi mama kama nilivyokuambia, nimetembea sehemu nyingi na mikoa mingi sana ya Tanzania nimetembea. Kuna vitu ambavyo nimeviona kwa baadhi ya watumishi wa Mungu ambao kama mimi tuseme, ambao bado tuko wadogo. Mtu ni mtumishi, anaona kabisa ana huduma ndani yake, anashindwa kuitumia ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake. Anataka aende kwenye mgongo wa mtu ambaye tayari Mungu amemfanikisha, akawe mtumwa ili aweze kusaidika katika huduma, bila kasahau kwamba yeye ana huduma ndani yake, aliyemwekea huduma ni Mungu. Kwa hiyo anapaswa akae na Mungu vizuri, sio kwenda kwa mtu amfanye kuwa mtumwa ili aonekane kwamba ana huduma au yuko na mtu mkubwa. Ndio kitu ambacho vijana wengi wanafanya.
Sio kwamba wanakaa pale chini ili wajifunze nao, au ni uchawa kabisa.
Na hapana. Kama kujifunza, angeweza kujifunza kwa mtu yoyote ambaye yuko kawaida.
Yes.
Unajua kitu wakati tuliofikia sasa hivi, hatuangalii huduma alionayo mtu. Tunaangalia mtu huyu ana nini mkono, yani ana nini cha kimwili. Ndio wakati tuliofikia sasa hivi kwamba nikienda kwa Mama Susan pale, Mama Susan ana nini?
Nimekuelewa sasa.
Ana kitu gani? Je, ana nyumba, ana gari, anatembea range, anafanya nini, anafanya nini? Huyo nikienda pale na mimi nitatoboa. Wakati kila mtu na neema yake.
Kila mtu na neema yake.
Kila mtu na neema yake.
Kila mtu ameitwa kwa ofisi yake.
Yes. Yeah. Sasa mimi nikija kwa Dr. Suzy, nijua kabisa kwa Dr. Suzy nimefuata nini? Huduma iko ndani yake. Je, Dr. Suzy anafaa kwa mama? Anaweza niongoza. Lakini nisiangalia dokta ana kitu gani cha kimwili.
Niangalie kwanza ana kitu gani cha kiroho ambacho anaweza akapush kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, nikafika mahali ambako Mungu anataka kufika.
Wow. Amen. Haya, vijana mmeambiwa mwache uchawa. Wacha uchawa, msikilize Mungu anakwambia nini juu yako.
Amen.
Listen to the voice of God. Aliyekuita ana uwezo wa kukuinua wewe. Aliyekuita wewe tayari ana mipango ambayo ameweka ili wewe uweze kuinuka na yeye aweze kuinuliwa kupitia wewe.
Amen.
Kwa hivyo uache uchawa, nenda ujifunze huduma kwa mtu yoyote ambaye Mungu amemweka katika maisha yako ili aweze kukusaidia. Acha uchawa, kijana.
Amen.
Jamani, tunamalizia hapo. Mbarikiwe sana. Until next time, God bless you.
Amen.